Ushahidi wote kufikia sasa unaonyesha kuwa mchezaji wa soka wa Ureno Diogo Jota alikuwa akiendesha gari lake ambalo alipata nalo ajali kwenye barabara kuu ya Uhispania na kuwa kuna uwezekano alikuwa akiendesha kwa kasi ya juu sana. Polisi walikuwa wametoa taarifa hiyo. Mchezaji huyo wa Liverpool mwenye umri wa miaka 28 alifariki dunia pamoja na kaka yake Andre Silva mwenye umri wa miaka 25 wakati gari lao aina ya Lamborghini kushukiwa kupasuka tairi kaskazini magharibi mwa mkoa wa Zamora mapema siku ya Alhamisi ya wiki iliyopita. Kikosi cha polisi nchini Uhispania kilisema wakati huo gari hili kuna uwezekano mkubwa lilipata ajali lilipita gari jingine katika barabara ya A52 karibu na Palacio de Sanabria lilipoacha barabara na kuwaka moto. Kila kitu kinaashiria uwezekano wa mwendokasi wa juu sana kupita kiwango kinachokubaliwa katika barabara kuu, walisema polisi wa trafiki wa eneo la Zamora. Polisi wanasema wamechunguza alama zilizoachwa na tairi moja la Lamborghini na kwamba uchunguzi wote uliofanywa hadi sasa unaonesha kuwa dereva wa gari ambalo lilipata ajali alikuwa Diogo Jota. Ripoti ya wataalamu inatayarishwa kwa ajili ya mahakama juu ya ajali hiyo, na uchunguzi wao unaeleweka umefanywa kuwa mgumu zaidi na ukubwa wa moto ambao uliharibu kabisa gari hili. Bana, kwa taarifa ambayo imetoka mpaka hivi sasa ni kwamba Diogo Jota, kisa kikubwa cha kifo chake ni mwendo mkali kupita kiasi, hivyo kusababisha hata alipoteleza kidogo changamoto ikiweza kutokea na mauti ukaweza kuwashambulia, na hatupo nao tena ndugu wa familia moja, lakini baba ambaye ameacha watoto wawili baada ya siku chache tu, wiki moja iliyopita, kuweza kufanikiwa kufunga ndoa na mke wake ambao walidumu kwa muda mrefu, lakini sasa hivi wameenda kuacha historia tu ya kwamba alikuwa ni mume na mwenye watoto na alikuwa ni mchezaji wa klabu ya Liverpool na taifa la Ureno. Diogo Jota, Mungu akubariki, ukafike akakupokee huko Mungu ambako anaenda kukupokea.